Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kenya yaamrisha kukamatwa kwa viongozi wa kisiasa wanaoshukiwa kuchochea ghasia nchini humo na kusababisha kifo cha mtu huyu. Maelfu ya watu wakimbia makazi yao kufuatia mapigano mjini Mosul, huku mashirika yakishindwa kukabiliana na wimbi la wakimbizi. Watu milioni 4 hufariki dunia kutokana na matumizi ya nishati isiyofaa, lakini kuna matumaini ya kubadili hilo.
Na katika michezo usiku, Zlatan Ibrahimovic na mwenzake kutoka Bournemouth Tyrone Mings wafunguliwa mashtaka. Wawili hao wanatakiwa kujitetea kutokana na utovu wa nidhamu walipopigana makumbo uwanjani wakati wa mechi yao siku ya Jumamosi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Serikali ya Kenya imeagiza viongozi wa kisiasa wanaotuhumiwa kuchochea watu kufanya mauaji, ujangili, wizi wa mifugo na uharibifu wa mali kukamatwa. Agizo hilo linafuatia kupigwa risasi na kuuawa kwa Tristan Voorspuy, askari wa zamani wa Uingereza, mwishoni mwa wiki. Tristan alikuwa ametembelea ranchi yake iliyo katikati mwa nchi hiyo. Waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Joseph Nkaissery amesema baadhi ya wanasiasa wenyeji wanatumia mwanya wa wafugaji ng'ombe wanaohamahama na wakivamia ardhi binafsi kutafuta malisho kutokana na ukame uliokumba eneo la kaskazini mwa nchi. Karibu wafugaji 400 wamekamatwa. Mwandishi wetu Ansoi ametuandalia taarifa hii.
Marafiki wamemwelezea Tristan Voorspuy kama afisa wa kweli na mtu mwema. Aliuawa kwa kupigwa risasi wakati alipotembelea ranchi yake kuangalia mabaki ya nyumba ya kulala watalii iliyochomwa moto. Kwa karibu miaka 30 yeye na mkewe wamekuwa wakiendesha kampuni ya kifahari ya biashara ya utalii na ranchi eneo la Laikipia kaskazini mwa nchi. Ni moja ya maeneo muhimu ya kuhifadhi wanyama na mazingira nchini Kenya. Lakini hivi karibuni eneo hilo la kuvutia limegeuka, hali ya usalama ikadorora. Wafugaji wa ng'ombe wamekuwa wakiingiza mifugo yao makumi kwa maelfu katika mashamba na ardhi ya kuhifadhi wanyama inayomilikiwa na watu binafsi. Wafugaji waliojihami kwa silaha na waliokata tamaa wameingiza mifugo yao kwa lazima katika ardhi hizo, na inadhaniwa kuwa tayari imesababisha watu kadhaa kuuawa. Mwezi uliopita ililazimika kuliondoa kundi la watalii wa kigeni kwa kutumia helikopta. Kiini cha mgogoro huu ni suala moja muhimu, mahitaji ya maji ili kusaidia mifugo na watu wasife. Haya ni kutokana na ukame ambao umeathiri eneo hili na huenda ukaathiri watu milioni 4.
Tunahofia wanyama kwa sasa wanaendelea kufa.
Lakini inadaiwa kuwa uvamizi huu wa kutumia mifugo unachochewa na baadhi ya wanasiasa ambao wanatafuta kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka huu.
Local political leaders have contributed to this tension by making inflammatory statements
Viongozi wa kisiasa wa maeneo hayo wamechangia katika mzozo huu kwa kutoa matamshi yenye uchochezi, na wakati mwingine waziwazi wanachochea wakazi kuvunja sheria kwa kutumia uvamizi na uharibifu wa mali. Nawaagiza maafisa wa usalama kuwakamata mara moja watu wanaotuhumiwa kuwachochea raia kufanya vitendo vya mauaji, ujangili na uharibifu wa mali.
suspected to have incited citizens to commit these atrocities of murder, poaching, cattle rustling, and destruction of property.
Mgogoro huu ambao umesababisha Voorspuy kupoteza maisha yake huenda ukaongezeka katika miezi ijayo ikiwa hali haitadhibitiwa.
Naam, ni Ansoi huyu, na sasa tuende moja kwa moja katika studio zetu za Nairobi tuzungumze naye. Ansoi, asante sana kuweza kuzungumza nasi. Tumemwona hapo Waziri Nkaissery akisema, akitoa amri ya watu kukamatwa. Kuna mtu yeyote ameshakamatwa mpaka hivi sasa?
Kufikia sasa hakuna mwanasiasa ambaye amekamatwa kwa kuwa alikuwa anazungumzia hapo wanasiasa. Hata hivyo anasema kwamba kuna wafugaji takriban 379 ambao tayari washakamatwa na operesheni ya kuwaondoa kutoka kwa mashamba na ranchi hizo bado inaendelea.
Lakini tukiangalia sio Kenya peke yake, katika maeneo ya Afrika Mashariki wafugaji si jambo la ajabu sana kuvamia maeneo, hasa katika vipindi vya kiangazi kama hiki ambacho tunakishuhudia.
Naam, bila shaka tumejua kwamba ni desturi yao kufanya hivyo. Wakati kuna ukame kama sasa hivi wanatembelea maeneo ambayo bado yana maji na majani ya wanyama wao kula. Lakini sasa shida ni kwamba imejulikana sasa kwamba kuna wanasiasa ambao wameingilia hali hiyo ambapo wafugaji hao wanahamahama. Alafu pia wanaanza kuchochea watu ambao sio wafugaji, lakini watu ambao ni wakazi wa maeneo hayo kwenda kuingia katika mashamba ya makubwa makubwa. Baadhi ya mashamba hayo yanamilikiwa na watu wa kigeni. Kwa hivyo wanawachochea kuingia pale wakiwaambia kwamba wakiingia pale mashamba haya yatakuwa ya wenyeji hao. Kwa hivyo inakuwa suala ngumu sana, inakuwa suala la usalama.
Naam, na sasa hii maanake inahusishwa kisiasa ni kwa sababu Kenya inafanya uchaguzi baadaye mwaka huu. Kwa hiyo ni njia pengine ya wanasiasa kuomba kura, sio?
Naam, wanajaribu kushawishi watu kwamba endapo mtanichagua basi nitahakikisha kwamba mashamba haya makubwa ambayo mnayaona hapa na kamwe hamfikii yatakuwa yenu. Kwa hivyo wanawadanganya hivyo kwa sababu hiyo si halali, na hao ndio Waziri Nkaissery amesema kwamba watakamatwa.
Asante sana Antoy, bila shaka chochote kitakachotokea utatujuza ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na hili tukio unaweza kupata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com, na vile vile unaweza kuipata taarifa hiyo moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Afisa kutoka ikulu ya Marekani amesema Rais Trump ametia saini amri mpya ya uhamiaji. Afisa kutoka ikulu ya Marekani amesema kupiga marufuku raia kutoka baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi baada ya amri yake ya awali kutupiliwa mbali na mahakama. Kwa mujibu wa ripoti iliyowafikia wabunge, raia wa nchi sita wataathirika na amri hii watapotafuta visa ya kuingia Marekani. Amri ya awali iliyotazamiwa kuzuia matukio ya kigaidi nchini Marekani ilizua fujo kwenye viwanja vya ndege na kusababisha maandamano makubwa. Korea Kaskazini imesema itamfukuza balozi wa Malaysia nchini humo katika mgogoro wa kidiplomasia ambao umesababishwa na uchunguzi wa mauaji ya kaka wa kambo wa rais wa Korea Kaskazini. Habari hii imeibuka wakati balozi wa Korea Kaskazini nchini Malaysia, Kang Chol, akiondoka nchini humo. Rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan amekanusha madai kuwa alikataa usaidizi wa majeshi ya Uingereza kuwaokoa wasichana wa shule kutoka Chibok waliotekwa nyara. Gazeti moja la hapa Uingereza limeripoti kuwa jeshi la anga la Uingereza lilifahamu walipo wasichana hao, lakini pendekezo lao la kuwaokoa lilikataliwa na utawala wa Jonathan. Na vikosi vya serikali nchini Iraq vinavyoendeleza mashambulio dhidi ya wapiganaji wa Islamic State ili kukomboa mji wa Mosul sasa wamedhibiti daraja lililopo kwenye mto Tigris. Daraja hilo la Al-Huria huunganisha maeneo ya magharibi na mashariki ya mji wa Mosul. Aidha, vikosi vya serikali vimedhibiti wilaya ya Al-Sumud magharibi mwa Mosul. Tayari watu 45,000 wamekimbia makazi yao ili kutafuta usalama. Beryl Wambani anaripoti.
Raia wa Mosul wamejipata taabani tena baada ya mapigano kuchipuka tena baina ya vikosi vya serikali vya Iraq na kundi la wapiganaji wa Islamic State. Wengi wao wamekwama mjini Mosul, lakini baadhi wanakimbilia usalama. Wamewasili kutoka magharibi mwa Mosul, basi moja baada ya jingine la raia waliotoroka. Katika saa 2 zaidi ya mabasi 5 yamewasili.
داعش ورانا يرمينا بالرصاص.
IS walikuwa wanatufyatulia risasi. Wanawake wengi wamefariki dunia. Sote tulikuwa tunakimbia. Mabomu yalikuwa yakirushwa kila mahali hadi tulipofikia wanajeshi.
الهاونات على راسنا.
Baadhi ya wanaokimbilia usalama waliwashukuru wanajeshi kwa msaada waliowapa, lakini wanaume hawa wanasema nyumba zao zilipigwa makombora na wanajeshi. Karibu kila mtu alipitia eneo la vita kabla ya kufikia usalama na kupanda mabasi haya. Baada ya safari ndefu na hatari kwa miguu, huku vita vikali vikiendelea kutoka pande zote, wakimbizi waliwasili hapa. Wamenusurika kifo, lakini matatizo yanawaandama. Kuwepo kwa hii idadi kubwa ya wakimbizi inaonekana kuilemea mamlaka. Kambi hii imejaa kwa sasa na wakimbizi wapya wanapanda mabasi tena.
kuelekea eneo jingine katika safari hii ya kutafuta makao na usalama. Beryl Lombani, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Serikali ya Kenya imeagiza viongozi wa kisiasa wanaotuhumiwa kuchochea ghasia, ujangili, wizi wa mifugo na uharibifu wa mali kukamatwa. Hatua hii imechukuliwa kufuatia kuuawa kwa Bwana Tristan Voorspuy kwa kupigwa risasi. Tristan, askari wa zamani wa Uingereza, anamiliki shamba kubwa katika eneo la Laikipia nchini Kenya. Vikosi vya serikali nchini Iraq vinavyoendeleza mashambulio dhidi ya wapiganaji wa Islamic State kukomboa mji wa Mosul sasa vimedhibiti daraja lililopo kwenye mto Tigris. Daraja hilo la Al-Huria huunganisha maeneo ya magharibi na mashariki ya mji wa Mosul. Na uchafuzi wa hewa ni tatizo ambalo mataifa mengi duniani yanapambana nayo, hasa katika mataifa ambayo bado yanapiga hatua za kimaendeleo. Lakini sio tu magari na viwanda huchafua mazingira. Shirika la Afya Duniani WHO linaeleza kwamba zaidi ya watu milioni 4 hufariki mapema kote duniani kutokana na uchafuzi wa hewa kutokana na kutumia nishati isiyofaa wakati wa kupika. Lakini mabadiliko yanafanyika mjini Accra nchini Ghana baada ya kuanza kutumia majiko ya kisasa. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Je, kitendo hiki kinaathiri vipi mazingira na afya yetu? Je, yote yanaishia kuwa moshi? Shirika la Afya Duniani linafikiria hivyo. Linakadiria kwamba zaidi ya watu bilioni 3 ulimwenguni hupika na kuzipasha joto nyumba zao kwa kutumia kuni, makaa na makaa ya mawe. Wanawake na watoto hujiweka katika hali ya kuvuta hewa yenye kiwango cha juu cha uchafu na kuhatarisha afya yao. Lakini baadhi wanajitahidi kukomesha tatizo hili. Chama cha maskauti wa kike nchini Ghana kinaelezea hatua moja ni kutumia jiko bora zaidi la kupikia. Irina Shamo aliifahamisha familia yake kuhusu jiko bora la kupikia na kuna tofauti kubwa sana.
The clean cooking stove is good for me because now I'm using the clean cooking stove.
Jiko hili ni bora kwangu.
It's same time for me.
Kuna wakati nilikuwa nikitumia jiko la kitamaduni.
The time I was using the traditional cooking stove, I was going to the bush to get some firewood, and that if I use the firewood, the smoke that come from the firewood affected me.
Ilinibidi kuingia kichakani kutafuta kuni, na nilipotumia kuni, moshi uliniathiri.
Nchini Ghana zaidi ya watu 13,000 hufariki kila mwaka kutokana na hewa chafu wanayovuta wakiwa ndani nyumbani. Lakini kwa baadhi bado ni vigumu kuwauzia jiko la kisasa. Mwanamke huyu anaamini kwamba njia za jadi za kupikia bado ni bora zaidi.
Wɔkɛ la yi hoɔ kɔmi eya kɛ la
Tunatumia kuni kupikia kenke kwa kuwa sio ghali na hupika kenke vizuri zaidi.
wɔle hu akɛ kɔ ho
Tunafahamu kuna madhara ya kiafya, lakini tunatumia kuni kwa kuwa sio ghali.
dɔlɛ hu yɛ mi. Shi ni la yɛ jala wa ewɔ wɔkɛ la yɛ nɔ ni fiɔ.
Wanaoendesha kampeni hapa wanatumaini kwamba hali hii unayoiona ndiyo itakuwa jambo la kawaida siku zijazo, kwani kutokana na vifo vya mamilioni ya watu wanaokufa mapema ulimwenguni kufuatia uchafuzi unaofanywa na moto wa kupikia, mabadiliko kwa hakika yanahitajika haraka. Alex Mureithi, BBC.
Naam, nimekuuliza maoni yako kuhusiana na swala hilo na nitasoma baadaye ujumbe wako. Kampuni ya magari ya Marekani General Motors hatimaye imekatiza uhusiano wake na kitengo chake cha Ulaya ambacho hakijakuwa na faida yoyote. Kampuni hiyo imeuza Vauxhall na Opel kwa kampuni ya Ufaransa ya PSA kwa dola bilioni 2.33. Hata hivyo, kuna hofu kwa wafanyakazi katika viwanda vya Vauxhall hapa Uingereza na kile cha Opel kilichopo Ujerumani kuwa wataachishwa kazi. Esther Kahumbi ana maelezo hayo.
Kwa gharama ya dola bilioni 2.33, kampuni za kutengeneza magari za Opel na Vauxhall sasa zitamilikiwa na kampuni ya Ufaransa ya PSA, kampuni inayotengeneza magari aina ya Peugeot na Citroen. Lakini huenda unawaza kwa nini kampuni hizo zimeuzwa. Sababu kuu ni kwamba General Motors Ulaya haijapata faida yoyote kutoka kwa kampuni hizo tangu mwaka 99. Na kwa kampuni ya PSA ambayo kwa miaka pia imekuwa na misukosuko, mtihani sasa ni kubadilisha matokeo hayo.
We want to create an European automotive champion from the combination
Tunataka kutengeneza bingwa wa magari kutoka Ulaya kwa kuunganisha kampuni ya Ufaransa na Ujerumani.
Much has already been done under the leadership of Mr.
Tunakubali mengi tayari yamefanywa, lakini tuna imani kwamba kuhusika kwetu kutatoa fursa ya uhuru kamili kwa Opel na Vauxhall.
Blumer, and trust that with our support, we will totally unleash the full potential of Opel and Vauxhall brand.
This was a difficult decision for General Motors, but we are united in our belief that it is the right one for our employees, our customers, and our shareholders of all entities.
Huu haukuwa uamuzi rahisi kwetu General Motors, lakini tunaamini kuwa ni uamuzi bora sio tu kwa wateja wetu bali pia wawekezaji.
Ununuzi huu hata hivyo umeibua hofu ya kuachishwa kazi wafanyikazi zaidi ya 38,000. Hofu kuu hata hivyo iko Uingereza ambapo wafanyikazi 4,500 kati yao walipo sasa, ikihofiwa kwamba iwapo taifa hilo litajiondoa moja kwa moja kutoka muungano wa bara Ulaya, basi huenda PSA ikalazimika kufunga kiwanda cha Vauxhall kilichoko Uingereza.
Tunaamini kwamba Opel na Vauxhall ina wafanyikazi wenye talanta na ambao pia wamesoma. Tunaamini watu wanaelewa kinachowalinda ni utendaji kazi wao, na jinsi PSA inavyoingia sasa ni kuwawezesha kuwa na ufanisi katika siku za usoni.
Mwaka 2012 kampuni ya PSA yenyewe ilikuwa karibu kuporomoka, lakini chini ya uongozi wa Carlos Tavares kampuni hiyo imeinuka upya. Wengi wanaona hii kama nafasi ya PSA kupenya tu, sio Uingereza ambako ununuzi wa magari aina ya Peugeot na Citroen umepungua, bali pia Marekani ambapo Citroen iliondoka mwaka 74 na Peugeot mwaka 91. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, katika michezo usiku huu alipata ushindi ambao hakutarajiwa, lakini bondia Tony Bellew amesema huenda akatundika gloves zake za ngumi. Anadai kuwa mchezo huo umekuwa mzito kwa familia yake. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo na nyingine za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa tuende kwa Kidayo kwa habari za michezo. Dayo.
Asante Salem. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger anasema kwamba ripoti za kuzozana kwa Alexis Sanchez na wachezaji wenzake wa Arsenal katika uwanja wa mazoezi ni uongo mtupu. Sanchez anadaiwa kubadilishana maneno makali na wenzake na kisha kukatisha mazoezi yake na kuondoka mapema kabla ya mechi yao dhidi ya Liverpool siku ya Jumamosi. Wenzake walimkemea aliporudi chumba cha kubadilisha nguo huku hasira zikisemekana kupanda, lakini Wenger anasisitiza hajui chochote kuhusu kitu kama hiki kutokea. Sanchez alikalishwa benchi mwanzo wa mechi uwanjani Anfield, lakini nusu ya pili alipoingia aliweza kumtayarishia Danny Welbeck bao lao moja la kufutia machozi. Hii leo ameonekana uwanjani kwa mazoezi kama kawaida.
I'm not aware. Nothing happened.
Sina habari yoyote kama hiyo.
That I decided to go for a more direct option in the game, and that's what happened.
Sidhani chochote kilitokea. Nilipendelea tu kuchukua mbinu ya moja kwa moja katika mechi na ndiyo iliyonishinikiza wachezaji niliochagua katika mechi hiyo.
That was the unique reason for my decision. And the rest, his attitude is a committed player, and sometimes with excessive
Najua ulikuwa uamuzi usio wa kawaida, lakini kuhusu nidhamu yake nina uhakika ni mchezaji wa kujitolea kabisa. Ndiyo, wakati mwingine anakuwa na vituko hapa na pale, lakini hicho ni kitu cha kawaida katika timu yoyote.
behaviors, but you have that many times in history, in every squad.
Mshambuliaji wa Manchester United Zlatan Ibrahimovic na mlinda lango kutoka Bournemouth Tyrone Mings wamefunguliwa mashtaka kwa utumiaji wa mabavu na utovu wa nidhamu na shirikisho la soka la England FA. Wachezaji hao walikumbana vibaya wakati wa mechi yao iliyotoka sare ya 1-1 siku ya Jumamosi, ambapo Mings alimwangukia kichwani kimakusudi Zlatan akimuumiza kwa viatu vyake. Muda mchache baadaye Ibrahimovic alionekana kulipiza kisasi akimvamia kwa kiwiko wakati wa kupiga kona. Wote wawili hao wamepewa hadi kesho saa 12 jioni saa za Uingereza kujibu mashtaka hayo. Na mechi za usiku wa leo, West Ham wanayo matumaini makubwa kuwa mshambuliaji Andy Carroll ataweza kucheza leo baada ya kuwa kwa mwezi mzima amekaa nje kutokana na jeraha. Hata hivyo, winga Michail Antonio bado anatumikia marufuku aliyopewa ya mechi moja. Mwenzake kutoka Chelsea Eden Hazard anatarajiwa kuwa fiti kurudi uwanjani licha ya kuumizwa wakati wa mazoezi. Hakuna mabadiliko makubwa yanayotarajiwa katika timu ya Chelsea, ambapo wale wale waliocheza dhidi ya Swansea, ambapo Cesc Fabregas anatarajiwa pia kucheza badala ya Nemanja Matic. Namni hayo kwa michezo, turudi kwake Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Na tukitoka katika michezo tuingie katika sanaa ya uchoraji mitaani ambayo imeanza kuchangamkiwa na manispaa pamoja na mabaraza ya miji hapa Uingereza kuleta mrashio wa rangi na kizazi kipya mitaani na mijini. Mwezi Januari, manispaa ya Croydon hapa London ni karibuni tu ilitangaza kuwa maeneo mengi ya umma mitaani sasa yanaweza kuchorwa kwa rangi za kupuliza maarufu kama grafiti. Lakini kwa baadhi yao hatua hiyo haina tofauti na uchoraji wa kupuliza usioruhusiwa ambao halmashauri zinatumia mamilioni ya pauni kila mwaka kufuta.
Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Katika manispaa ya Croydon jijini London, sanaa ya uchoraji mitaani inasambaa. Kwa miaka miwili kukiwa na baraka za manispaa, wasanii wamekuwa wakichora kwa rangi za kupulizia ukuta na majengo mbalimbali.
Ukiona michoro hii imechorwa vizuri, inapendeza sana.
Baadhi yao si mibaya hivyo, lakini kuna baadhi haina maana kabisa.
Kwa manispaa ya Croydon, huyu ndiye msimamizi.
It brings people together.
Anasema sanaa hii inawaunganisha watu. Sanaa ni kitu ambacho anadhani kinasafiri mbali maeneo yote ya jamii, alimradi tu inafikirisha na kuwahusisha watu. Manispaa hii iliyo kusini mwa London ni karibuni tu iliruhusu uchoraji wa mitaani katika majengo yake mengi. Wengine wamekuwa wakiunga mkono uchoraji wa aina hii katika maeneo rasmi yaliyotengwa. Hapa ni katikati mwa jiji la London, mtaa maarufu wa Liki, eneo la Waterloo. Ni ukuta ambao watu wameruhusiwa kuja kuchora na kuonyesha kazi zao. Vijana mbalimbali na wasanii mbalimbali wanakuja hapa, wanaonyesha kazi zao wakiwa wameruhusiwa rasmi. Na mabaraza mengi katika nchi ya Uingereza yameanza kufikiria sasa ikiwa kazi hii iruhusiwe rasmi au la. Keon ni mkazi wa Wales. Alikuwa mmoja wa wachoraji wa mwanzo walioshiriki kuchora katika eneo hili rasmi mjini London. Yeye na wenzake huja hapa mara kwa mara kuchora.
It's brilliant because it reclaims it from being something criminal and is harmful to neighborhoods, to people, and shows beauty and the imaginative worlds out there that people are bringing to life.
Ni nzuri kwa sababu inabadili mtazamo kutoka kwenye uhalifu na madhara na kujenga ujirani mwema kwa watu na jamii. Pia inaonyesha uzuri wa kuonyesha hisia zao na kuleta maana kwenye maisha.
Kila mwaka kuna manispaa kadhaa mjini London zinatumia mamilioni ya pauni kufuta michoro isiyo rasmi, na baadhi ya watu bado wanaweza kuishia jela kwa kuchora grafiti ambazo hazijaruhusiwa. Lakini kwa Carlos Kashiro hii ni sehemu ya maisha yake.
I do a lot of painting all the time at home and wherever I feel like it would be good practice to progress as an artist.
Nachora michoro hii sana kila mara nyumbani na popote ninapojisikia. Ni vizuri kujiendeleza kisanii ninapokuja hapa.
But when I come here, today it's just a social thing.
Leo kitu hiki ni cha kijamii, nakutana na marafiki na kuona nini kinatokea.
It's good to hang out with my friends and see what happens and experiment with colour.
Ni utafiti kwa kutumia rangi.
Kuna baadhi ya wamiliki wa maduka wameanza kukumbatia sanaa hii ya kupulizia kuta na majengo. Kwa wengine, michoro hii ni vurugu ya macho, na kwa wengine ni sanaa ya kuvutia. Inategemea tu umesimamia wapi kama mtazamaji. Zawadi Machibya, BBC.
Namna haraka haraka basi nisome ujumbe wako. Asante sana Isaya Sambo, umeniandikia kuhusiana na tatizo lililotokea nchini wapi kuhusiana na majiko na uchafuzi wa hali ya hewa. Ujumbe wako huo, asante sana. Vile vile Bitungwa Kugonegwa wa Tanzania vile vile unasema tathmini sikubaliana hasa kwa athari ya matumizi ya kuni, wewe hukubaliani na hilo. Na vile vile nimepata ujumbe wako Golgota Magabe wa Geita, unasema unaomba elimu itolewe zaidi kukabiliana na hilo. Naam, na hatimaye michuano ya kila mwaka ya kuonyesha mshikamano imefanyika weekend iliyopita. Na mamia ya waume kwa wake wameshindana katika mbio za kubeba mke. Wamekimbia umbali wa mita 400 na kukutana na vikwazo vikali. Wanawake hawa si lazima wawe wake wa wanaume hawa, lakini lazima wawe na uzito usiopungua kilo 50 kubeba wake. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.